Julai 24, 2021. Mimi ni Zawadi Machibya na karibu katika Sauti ya Rhapsody. Hii ni tafsiri ya tafakari ya neno la Mungu inayotoka kwenye Rhapsody for Realities, mafundisho yanayotayarishwa na Mchungaji Chris Oyakhilome. Msingi wake ni neno la Mungu. Hakikisha unajifunza mwenyewe zaidi kutoka kwenye Biblia. Sifa na utukufu ni kwa Roho wa Mungu. Yeye ndiye mwalimu mkuu wa neno na yu pamoja nasi tena leo. Ujumbe wetu leo unasema alitimiza kusudi lake. Neno letu la msingi linatoka katika kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 26 hadi 27, nalo linasema, siri ile iliyofichwa tangu zamani zote na tangu vizazi vyote, bali sasa imefunuliwa kwa watakatifu wake, ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa, nao ni Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu. Hebu tupitie vifungu vitatu vya maandiko yanayoelezea kwamba Yesu alikamilisha kazi yake. Cha kwanza ni katika Yohana sura 17 mstari wa 4, mahali alipomwambia Baba kwamba nimemaliza kazi ile ulionipa niifanye. Kifungu cha pili ni wakati akiwa msalabani aliposema imekwisha, rejea Yohana sura ya 19 mstari wa 30. Na cha tatu ni kutoka katika kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 12 hadi 13, na kinasema hivi: lakini huyu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja idumuyo hata milele, aliketi mkono wa kuume wa Mungu, tangu hapo akingojea hata adui zake wawekwe kuwa chini ya miguu yake. Bwana Yesu Kristo leo ameketi na kusubiri mpaka adui zake wawekwe chini ya miguu yake. Hangekuwa ameketi kama hakuwa amekamilisha kusudi lake. Lakini tatizo limekuwa kwamba watu wengi kamwe hawakujua kile alichokuja kufanya. Unaposoma katika Waefeso sura ya 3 mstari wa 3 hadi wa 5, utagundua kwamba kusudi lake halisi la kuja ilikuwa ni siri. Kuna unabii mwingi umeandikwa kuhusu Mesia au mpakwa mafuta na lini angezaliwa duniani na angekamilishaje mambo yote ya ajabu yaliyoandikwa kuhusu yeye. Lakini kusudi lake lilibakia kuwa siri kwa manabii. Siri hii ilikuwa ni nini hasa? Ni hii tuliyosoma katika mstari wetu wa msingi, Kristo ndani yako, tumaini la utukufu. Hii ndiyo siri ambayo ilikuwa imefichwa tangu vizazi vyote, lakini sasa imefunguliwa kwa watakatifu wake. Utukufu kwa Mungu. Kwa hiyo kuna uhakika, yani garantii au dhamana kwamba maisha yako ni ya utukufu kwa sababu Kristo yu ndani yako. Hilo ndio tumaini lako kwa maisha yenye afya, mafanikio, maisha ya uchangamfu na ufanisi. Una haki kuachana na kila aina ya madhila, ukaachana na umaskini, kupungukiwa na mahitaji, kwa sababu ya kile Kristo amekikamilisha kwa niaba yako. Unachohitaji ni kuwa na ufahamu zaidi na zaidi ya uwepo wake na utukufu wake katika maisha yako. Maungamo. Utukufu wa Mungu umedhihirishwa katika fedha zangu, afya yangu, biashara, familia na huduma yangu. Kristo ndani yangu ni tumaini langu la afya, mafanikio, maisha ya ushindi na ufanisi na mamlaka dhidi ya shetani na hali zote. Haleluya. Masomo zaidi tunapata kutoka katika kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 10 hadi wa 11. Neno linasema, na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa, kwa sababu roho wake anakaa ndani yenu. Na pia kitabu cha Waefeso sura ya 3 mstari wa 3 hadi wa 6, Biblia inasema ya kwamba Kwa kufunuliwa nalijulishwa siri hiyo, kama nilivyotangulia kuandika kwa maneno machache. Kwa hayo myasomapo, mtaweza kuutambua ufahamu wangu katika siri yake Kristo. Siri hiyo hawakujulishwa wanadamu katika vizazi vingine, kama walivyofunuliwa mitume wake watakatifu na manabii zamani hizi katika Roho, ya kwamba mataifa ni warithi pamoja nasi wa urithi mmoja na wa mwili mmoja, na washirika pamoja nasi wa ahadi yake iliyo katika Kristo Yesu kwa njia ya Injili. Na pia katika Yohana sura ya 10 mstari wa 10, tafsiri ya Amplified Classic inasema, mwizi haji ila aibe, kuua na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na wa uzima, waufurahie uzima na wawe nao tele katika ukamilifu wake mpaka ufurike. Tafsiri ya Biblia yetu ya Kiswahili inasema, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Kristo Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya! Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kupitia nambari alama ya kujumlisha 44795 260 7038. Mungu akubariki.